Na ninamhitaji huyu kijana. Ananihepahepa. Sasa atakuja hapa dakika 10 apiga piga maneno yake ya Kiswahili. Kama ni kweli Shafii ni msomi, tuanze na yeye mkutano hapa saa 9 kamili. Ikifika saa 12 mtaona vile nitamgaragaza huyu.
Leo unasema Shafi Shafi. Mimi nilikwambia waambie umoja. Mimi nataka kufanya muhadhara na Shafi. Wewe umeandika barua umoja, unasema wahubiri wa Kikristo na wahubiri wa Kiislamu. Ndio umekosea hapo. Wewe ungewaambia mimi namtaka Shafi. Mwambie amiri apange, mimi naogopa mtu. Mwambie amiri kwa Kiswahili hiki, kwa Biblia hii. Mimi Biblia yote iko hapa.
Ni nani?
Ni mwana wa Mungu.
Kumbe Yesu alisema kwa mdomo wake, mimi ni nani?
Mwana wa Mungu.
Mimi ni nani?
Mwana wa Mungu.
Mwana wa ng'ombe, mwana wa mbuzi, mwana wa sungura, mwana wa mtu, mwana wa nyoka, mwana wa Mungu.
Ng'ombe, mbuzi, sungura, mtu, nyoka, Mungu.
Wana sio tatizo, wana ni tatizo. Alafu aliposikia sasa akachomoka kwamba kashapotea, mtoto wa nyoka ni mtoto wa simba ni, kwa hiyo mtoto wa Mungu naye ni, yani ndo anatumbukia. Haya, kama kila mtoto wa Mungu ni Mungu, tuna miungu mingapi? 31:9 Yeremia.
31:9 Yeremia inasema
Aha.
watakuja kwa kulia
Biblia inasema watakuja kwa kulia
na kwa maombi nitawaongoza,
na kwa maombi nitawaongoza,
nitawaendesha penye mito ya maji,
nitawaendesha kwenye mito. Aha.
kwenye mito ya maji iliyonyooka.
Ndiyo
Katika njia hiyo hawatajikwaa, maana mimi ni baba wa Israeli na Efraimu ni mzaliwa wa kwanza wangu.
sana. Mimi Mungu mimi ni baba wa Israeli na Efraimu ni mzaliwa wa kwanza wangu. Haya jamani wa Kristo, mtoto wa Mungu ni, na Efraimu mtoto wa naye ni. Usikia mtu anapiga piga kelele mafundisho ya ajabu na mtaka Shafi kwa maneno haya. Sasa sio Yesu tu. 5:9 Mathayo, wengine waungu nakupa.
Na 5:9 Mathayo inasema
Ehe. Ndio.
heri wapatanishi,
Biblia inasema heri wapatanishi watafanyaje?
maana
Maana
hao wataitwa wana wa Mungu.
ndio. Wapatanishi nao Biblia inasema wana wa Kwa hiyo wana wa Mungu nao ni Kwa hiyo na sisi ni
Mungu. Mungu. Mungu.
Kumbe Yesu alimuita Mungu Mungu Kumbe baba wa Yesu ni nani?
Baba yake. Baba yake. Mungu.
Kumbe baba wa Yesu ni nani?
Mungu.
Funguka akili. Soma kwanza unazungumza nini. Lakini kwa mara ya kwanza Ndacha kakili kasema nafasi ya Yesu kwa Mungu, yeye hajakataa Yesu katumwa na akiwa mwana wa, hali ya kuwa katumwa na. Sinaona wanafurahi. Yaani wamejiingiza peupe. Yesu katumwa na Mungu, lakini Ndacha anasema akiwa mwana wa. Kwa hiyo kachukua mahusiano baina ya Yesu na malizeni na. Kwa hiyo kuna Yesu na, ndo mada ya leo hiyo. Nyinyi mmetumbukia tu. Mada sio wana, mada Yesu sio nani, katumwa na. Yaani Ndacha leo anadhihirisha, anawaambia watu kule kutangaza Yesu Mungu nadanganya. Yesu katumwa na Mungu.
Hey, mimi nakubali ametumwa akiwa mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Na ili nitoe shaka hiyo, maana wanadhani napinga. Mimi sipingi.
Waraka wa kwanza Yohana 3:1.
Naam, waraka wa kwanza Yohana 3:1 inasema tazameni.
Tazameni, Mungu anasema
ni pendo la namna gani alilotupa Baba?
Ni pendo la namna gani alilotupa Baba?
Kwamba
kwamba
tuitwe wana wa Mungu.
Sisi na nyinyi tuitwe wana wa Mungu.
Na ndivyo na ndivyo ndivyo tulivyo.
ndivyo Tulivyo wana wa Mungu, sio Yesu peke yake.
Kwa hiyo na sisi miungu.
Na sisi miungu.
Wana nyoka nyoka.
Na sasa baadaye nitakuja kutafsiri wana nini. Leo kuna wana Simba, Kuna wana Yanga, kuna wana CCM.
Naam.
Kwani wamezaliwa na CCM?
Kuna wanaboka.
Nimemaliza. Asante. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.